Wa Tanzania, nimekuja mbele zenu tena kuongea mustakabali wa Tanzania mpya. Tumemsikia mkuu wa majeshi. It's very unfortunately and it's very, I don't know what can I say. Kauli ya mkuu wa majeshi, anakuja mbele, kifua mbele, anazungumza very strongly. Tumekuta mkuu wa majeshi katumiwa message, anasoma. Brother from another mother, General Afande Mkunda, bro, nilikutumia message na umeiona. Nilikwambia it will cost you, brother. Mkunda, wewe ni Mkristo, whether unaamini au hauamini, nikwambie kitu kimoja, kuna majira na nyakati. Kuna majira na nyakati. Napenda sana nikupe story ndefu sana ili ujue. Nimetoka kazini, bahati mbaya sana sijatoa uniform. Na sikutegemea, lakini nimeona nikutumie message General Mkunda afande, kwa sababu you are general and I'm colonel. Mimi inaniuma mdogo wangu mmemshikilia na Mkunda, unajua DJS anajua, mkurugenzi wa usalama wa taifa, IGP anajua, na wale machawa wawili Muliro na huyu Mafwele wanajua. Mdogo wangu anaumwa, hamtaki kumpeleka hospitali, lakini trust me, with this movement I bought a ticket na kuja Tanzania. Sijawahi kufikiria kufanya kitu kibaya kwa sababu Jesus Christ amenibariki moyo wangu. Sijawahi kufikiria kufanya kitu kibaya. Ndio maana nilikutumia message General Mkunda, nikakwambia what you are supposed to do and what will cost you. Lakini brother, umeamua kuchagua uchaguzi wa upande wa kuzingua. Statement yako haijaponya mioyo ya wananchi. Wananchi wanatakiwa kuponywa mioyo. Brother, sio kwamba sikuheshimu kwenye hizi shughuli tunazozifanya za kushika mtutu na kuheshimu sana, lakini at the end of the day sisi ni binadamu na kushauri. Na katika ushauri wangu niliokupa, raia wa kawaida anaweza sielewe. Kwa mwanajeshi wa kawaida anaweza akaona huyu jamaa kama kakosa nidhamu, kwa sababu nilikwambia ujumbe huu unaleta kwako kwa hatua na nini na utekelezaji. Haya ni maneno mawili tofauti sana kwa afisa na askari, lakini yote nilikupa. Lakini brother, anyway, I know more kuhusu wewe na pengine vyanzo vyako vimekuambia mimi ni nani. Lakini General Mkunda, Bado unao nafasi. You need to stand as a father of the family. Wewe ndio ulibakia. Ukiangalia IGP alitangaza amri ya kuto kutembea usiku na nini sijui nothing brother. Watu wana hasira kwenye mioyo, watu wamejeruhiwa kwenye mioyo. Sasa brother, this is last calling. Stand up as a man of the family. And this is the message from another brother, from another mother, a Colonel Augustino Polepole. Saizi na hudumu NATO. Sasa I don't know brother. Achana na ujinga wao wapumbavu. Nchi imevurugwa, watu maskini. Hatuwezi kuwa maskini kila siku brother. We have everything. I know. Na ukitaka nizungumze kuhusu wewe nitazungumza. I don't care brother. Najua unajua wapi mdogo wangu anashikiliwa Humphrey. Na ninajua Humphrey hasikitiki huko aliko. Humphrey, I know since we shared the bed, we shared the food, we shared the moment. I know him. Hasikitiki. Mtamtesa ataumia, lakini hasikitiki. He already tell the truth. He already tell the tale. Kwa hivi Mkunda, kama wewe ni mnufaika, my brother, it's going to cost you big time. Last time I said it is going to cost you, but this time it is going to cost you big time. Na ukija ICC utatukuta. Sitaki yale mambo ya Kitanzania, unajua mimi nani, lakini brother, you have the chance. Na video ya leo nimeongea muda mrefu sana kwa Mkunda General Afande. Mimi nimeishi jeshini Tanzania. I know. I know. Brother, ukientertain wahuni it will cost you big time. Fanya mambo chapchapu, uchumi, jamii, mambo yaendelee, watu wasiendelee kufa brother. Wewe Mkristo, hizi damu zinakuhusu. Brother, kuna mistari mingi sana Biblia natamani nikupe, nikushushie. Lakini na imani brother umekwenda Sunday school. Na imani brother umekwenda UKWATA, YCS, TYC, sijui vitu gani, sijui vitu gani huko YCS, sijui nini mapendo, sijui vitu gani umekwenda Kasveta, sijui nini umekwenda. Nina mistari mingi sana nikichana hapa saizi hii video itakwenda dakika 10. Brother, kama ni fadhila unalipa fadhila, it will cost you big time.
Kishikeni wote. Damu za wananchi hizo. Kishikeni hapo, damu za wananchi. Zibeni usoni, zibeni usoni. Zibeni uso kwa mama yake. Damu ya wananchi hiyo. Damu ya wananchi hiyo.
Islam kabisa.
Itaenda baba.
Nashangaa eti kuna msanii kafuta, msiende kwenye vitu vya kipumbavu, haina pointi yoyote. Mambo ya nini? Mambo ya mikutano imeisha. Mikutano imeisha, maana kazi yake imeisha. Kazi yake imeisha, amefuta. Sasa inahusu nyie nini? Hawana maana yoyote. Tafadhalini muingie mwakungute. Tena mwakungute si kidogo. Hawafai kuma nina zao kabisa, shetani wakubwa hao. Hawafai. Wafute wazifute, kuna kitu cha jamii. Wafute wasifute, kuna kitu. Tulitukana kuma na mama yetu. Wewe unatukana jamii.
Ambaye amesababisha hapo ulipo unaangalia pesa kuliko jamii. Sasa mtaonyesha kwamba jamii yenyewe ndio kina nani kuliko wasenge baridi kabisa. Watu wanakuja kudanganya mambo ya matokeo na haya yote yanayoendelea. Ndugu zangu, nao ni wakuacha kweli? Hao si wa kuacha. Naombeni tuendelee kusonga kabisa mpaka Ikulu tukamtoe Samia. Bunge mteke bunge lote lile. Tafadhali watu wa mikoani, mwende kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mteke polisi na TV zote msishike. Ni za kwenu mwe watangazaji. Kwamba bwana kituo hiki tumekichukua, tuko hapa. Haina haja muda mwingine kama muingie popote muingie. Hawa watu ni wapuuzi sana. Haiwezekani sasa hivi nasema kwamba eti Ridhiwani ameshinda kwa kishindo. Sijui nani kashinda kwa kishindo. Hivi ni vitu gani wanavyovifanya hawa watu? Hawa watu wametuchukuliaje lakini? Alo, mkuu wa majeshi kumara mama yako msenge wewe. Unakuja kuongeaje mambo ya kiboya? Hawa ndio wauaji na watekaji. Mkuu wa majeshi ni halali yenu wananchi mkimwona popote. Mafere Mlilo, tafadhalini, mkuu wa mkoa wa Arusha, Paul Makonda, hao wote ni viuaji, hakuna mfano. I'm telling you guys. Asije karibu yenu huyo, chukueni kabisa. Yaani sijui nikwambieni mapumbe yale myagawane. Mimi nawaambieni kabisa ukweli. Huu ni ukweli kabisa ambao nawaambieni, au ni mashetani, mashetani. Nyumba za mkuu wa mkoa nani, mkuu wa mkoa wa Arusha ambazo ziko Kigamboni zinalindwa na usalama wa taifa. Na kule ndio kuna wa nini waliotekwa kibao, wanaua watu wanaikia baharini. Afai hata kwa dawa au mbwa wote kabisa.
Inasemekana wanaofanya vurugu nchini Tanzania ama maandamano ambayo yanaendelea Tanzania sio Watanzania ambao wanaifanya yale maandamano. Hivyo ndio inavyosemekana. Inavyosemekana ni kwamba kuna nchi mbili ambazo ziko nafanya mauaji na ambao waliotaka yale maandamano yatokee pale nchini Tanzania. Ni hizi nchi mbili, kuna Uganda na Rwanda. Hao ndo sababu kubwa ya vurugu ambazo zipo Tanzania mpaka sasa hivi. Na inasemekana wanavalia nguo za kijeshi, wanavalia nguo za polisi kuua watu. Kwa hiyo vifo vyote vilivyotokea nchini Tanzania sio Watanzania waliofanya ile tukio, ni nchi za jirani na Tanzania ndo zilizofanya mauaji yale ambayo yametokea nchini Tanzania. Na haya maandamano yote inasemekana hizo nchi mbili ndo ambazo zilituma maandamano yale yatokee nchini Tanzania.
Mjini mpande mnenda kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Mkuu wa mkoa pale kuna kituo cha Kigoma mjini pale. Kwa hiyo pale mnapanda. Sijui niwaelekeze vipi. Nyie mwenyewe mko hapo Kigoma mnajua kila kitu. Wa Mwandiga mpande mwende kwa wanavijiji hao. Wa Ujiji mnajua sema kukutania. Tafadhalini sana sana sana. Nchi sio ya wana Dar es Salaam tu. Nchi sio ni wana Mwanza tu au wana Arusha tu. Nchi ni ya kwenu wana Kigoma pia. Nchi ni ya kwenu wana Kigoma pia. Hawa watu wametuona kama sisi hatunazo. Sasa tuwaonyeshe kwamba wao ni hamnazo. Wao kwamba wameurudia ndugu zetu, wamewafunga ndugu zetu na wameteka ndugu zetu. Wajue kwamba hiyo nchi sio ya watekaji. Hii nchi ni ya amani, imejengwa kwa misingi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama huwezi ukafuata misingi ya baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndugu zangu, walikotufikisha inatosha. Vijiti walivyopokezana mpaka Kikwete mwanaume wake zinatosha. Ukiangalia bado wanasema kwamba oh, sijui nani kashinda. Inatosha, enough is enough. Dar es nani Kigoma, vituo vya TV mnavyojua hapo hapo kuna Radio Tanzania. Hapo soko la mwaka kwa juu kuna Radio Tanzania. Kuna Kizota hapo, kwenye Kizota hapo, Kizota kwa juu kuna Radio Tanzania. Muingie hapo. Ujiji, Mwandiga, mmoja sehemu ya kuanzia Kasulu, Kibondo. Huko Manyovu Manyovu, huko Maviwatu kote, huko Makasulu Kasulu. Kote vijijini na vijiji vyake vyote mwingie, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wote. Kamateni, hao ni halali yenu. Mali na magari wanayotembelea ni ya kwenu nyie, sio ya kwao. Kuteka kwanza sasa hivi kukome. Mimi kuna rafiki yangu mtoto ametekwa Kigoma, hajui mpaka leo yuko wapi. Analia anasema licho sijui mwanangu mpaka leo ka.
Yani kaenda nchi, aliamka asubuhi anaenda msikitini ile siku saa 11 azana, hakuwahi kurudi mpaka leo. Mama yake analia analia, nasema Lecho, mimi ama pambano, tutapambana mpaka kieleweke. Mwanangu mwenyewe sijui mpaka sasa hivi yuko wapi. Mama analia kila siku. Mapambano yapo, yaendelee. Na bado kuna jirani mwingine tena, ndugu zake wawili tena akapotea Kigoma hiyo. Nakubaliana jina hapa namna hii au kwa vile hamjapotelewa? Ndabaseze cyane mwene, yani ndabaseze mwese mwe mwibarabara, ndabaseze cyane cyane cyane, ndi hasi ya maguru yanyu, ndi hasi ya maguru yanyu mwe mwe babosi bacu, simwemera yari mu Tanzania. Yani tufanye kwamba enough is enough. Asanteni. Migodi ya mawe, misitu, kila kitu wamejibamaza, wameuza. Sawa. Leo mpaka kula zinakuja kuhesabiwa fake. Yani kila kitu ni fake. Uchaguzi ni fake, kula fake, hiki fake. Eh? Tutakuwa na mambo mpaka lini? Ninawauliza ndugu zangu. Yani tumeanza kuona haya mambo toka kipindi cha nyuma. Bandari wameuza, kila kitu wameuza. Eh? Kila kitu. Na bado leo tunakuja kuambia kuna kula fake. Uchaguzi ni fake. Mtanzania mwenzangu, bila kupambana hawa majangili, bila kuakalia kuone. Nimesema tena, vituo vya polisi, vituo vya kupiga kura, vituo vya television na bunge Dodoma, mikoa yote ya Tanzania, yanayoendelea hapana. Yani napata mpaka kichwa, yani mpaka shingo linaumia. Yanayoendelea is over. Yanayoendelea hayatakikani na hayatakikani na hayatakikani. Mimi nimestop kazi na kazi zangu mbili nafanya, lakini nimestop, nimesema Tanzania kwanza. Tanzania ni zaidi ya kazi zinazolipa mshahara, ni zaidi zaidi mara 200. Sasa hivi saa 9 dakika 33. Saa 9 dakika 33. Na leo kama mnavyojua nitakuwa kwenye stage. Nitakuwa kwenye stage. Lakini nitaongelea pia mambo yanayoendelea Tanzania. Asanteni.
Tanzania inatakiwa ionyeshe idadi kamili ya watu iliyowaua. Takwimu zinaonyesha ni watu kama 700 hivi wamefariki, lakini I'm pretty sure kwamba kuna watu wamefariki zaidi ya 700. Kuna baadhi ya video ambazo zimeonyeshwa kwenye mitandao ni zaidi ya watu 700 wamekufa. Sasa I hope serikali haitaficha idadi ya watu, kwa sababu tulisikia kwamba hata mahospitali wamekataa kutoa idadi kamili ya watu ambao wamefariki na watu wengine ambao ni majeruhi. Sasa tunataka kujua kwa sababu this is not fair. Anyway, watu asilimia kubwa sana ya watu hawakupiga kura, waligoma. Sasa lakini Samia ameshinda kwa asilimia 98. Nani aliyemchagua? Hizo asilimia 98 nani kamchagua? Nani kamchagua? Yeah, kama mnavyosema kwamba Tanzania ni nchi yenye uhuru. Kuna meseji yake moja alikuwa anahojiwa nafikiri na mtu wa Kenya, akasema kwamba Tanzania ni nchi yenye uhuru, tuna uhuru wa kuongea. Watu wameongea, wamesema wachotaka, wanapigwa, wanauliwa. Na sasa waseme kama Tanzania ni nchi yenye uhuru, yenye uwazi, waseme idadi ya watu waliowaua. This is not fair. I say what I say, bro.
Watanzania, toka nimetoka kazini sija kuvumilia, lakini nimeona nifanye video ya pili. Video hii naielekeza kwa ndugu Mombo. Mombo sijui Nombo sijui nini, huyu jamaa wa Tanga, mkurugenzi wa usalama wa taifa DGIS. Ndugu Mombo, wewe na Muliro na Mafwele mnajua Humphrey yuko wapi. Niwaambie tu kwamba uongozi ni koti la kuazima. Leo wewe mkurugenzi wa usalama wa taifa, Mafwele Zonal Crime Officer, Huyu mwingine huyu anajifanya Yesu, sijui ndo kanda maalumu, sijui vitu gani. Itafika siku mtaachia, mtarudi mtaani, you will be nothing. Na nyinyi mtahitaji suluhu ya wanasiasa. Sasa Humphrey anajaribu kuwatengenezea future yenu, alafu mmemshikilia, mnamtesa, mnampa extra drill. Mombo, trust me brother, you are nothing. You are nothing. You are nothing. I repeat, you are nothing brother. Wambura, you are nothing brother. You are nothing. Achana hao wengine hawa kina sijui Muliro, sijui kina Mafwele. Brother, mnafaidika nini Humphrey akiteswa? Kwa sababu hizi posho mnazopata ni za mpito. Mna watoto nyinyi. Muliro, najua unaishi wapi, mkeo anafanya kazi gani, watoto wako wanasoma wapi, Mafwele najua, mpaka kule South Africa najua. Au unataka tulipe kisasi? Mombo, najua watoto wako wako wapi, wanafanya nini. Trust me, mkimdhuru Humphrey, bahati mbaya sana nimekuwa Mkristo na bahati nzuri nimekuwa mwanajeshi toka utoto wangu.
Samia ameapishwa na hakuna mtu kabisa niliyemwona akimwambia mama congratulations au mama hongera sana. Watu wote wamekimya. Watanzania hatupendi iliyotokea sana hapa Tanzania, japokuwa wapiga kura hata sijui kama wamefika robo. Sasa kama hawajafika robo, je, nusu watafika? Alafu mtu amepitishwa na asilimia 97.66 ameapishwa na hakuna mtu aliyejitokeza na kumwambia mama hongera sana kwa hii hatua ingine, kwamba Watanzania wamekutambua kwa kupatia kiti hii, kwa sababu ni mambo tu ambayo yamekusudiwa huko, akaamuliwa mama ashinde ama arudishiwe kiti bila ridhaa na bila uchaguzi huru ambayo ingekuwa imefanyika kwa Watanzania wote, achaguliwe, angesimama, basi tusingekuwa na manunguniko ya kwamba mama amepitishwaje na kura hizi, Watanzania wengi hawajapiga kura. Tusingekuwa tunasema hayo yote, lakini unashinda mtu tunashindwa mama amepitishwa namna gani na kura mingi zaidi ya Watanzania wote Hatukupiga kura. Sisi mama hatumpendi kabisa, na sio kwamba tunatumpendi yeye, kazi zake hazitufurahishi na yale maneno ambayo yanatukatisha tamaa ya kuishi na yeye. Madaraka yake si mazuri, ni mbaya. Sasa basi itakuja iwe laana kwa Gen Z, kwa sababu sisi tunapambania haki, lakini huko wanapitisha kwamba wacha tu mama arudie ili manyanyaso yaendelee na tuendelee kugandamizwa kama vile inakuwa, kwa sababu tumegandamizwa za kutosha na sasa yamerudiwa sasa. Aidha mama, kwa kweli ungetambua ya kwamba unajitengenezea ama unajiumbia dhambi, kwa sababu ni dhambi ndio unajitengenezea, na sasa dhambi yenyewe ni haya ambayo kila mtu anakurushia maneno ambayo yametokana na mambo ambayo yametokea tu hapa Tanzania kwa jinsi tunavyoiona. Mama angekuwa na ile roho ya kuwa na mtoto, kwamba mtoto wake anapitia hali hii na anamtambua mtoto wake. Kwa nini usimtambue mwenzio? Kwa nini usitambue mwenzio? Okay, umepitishwa. Either sisi tunaweza kubali kama Watanzania, kwa sababu sisi sio tumekuchagua, ila umepitishwa, mahakama imepitisha, wewe ni rais sasa ya Watanzania. Ijapokuwa wachache wamekuchagua, na yaidha kuwa utaenda uwatumikie wale wachache, sisi wengine ama sisi baadhi ya Watanzania wale wengi ambao hawajapiga kura, tutupwe kando kidogo. Kama kiti hii umepewa kwa nguvu na umenyakua kwa nguvu, basi chukua tu, jitengenezee basi kaa boma, lakini mali za watu achana nayo. Usichukue sehemu ama mikoa za watu kuuzia watu wa nje ambayo hatuwatambui, alafu tunasema ni mapato mapato, watu wakikufa. Basi ukiwa umechukua hii kiti ambayo sasa itakuwa ni mara yako ya pili kuwa rais, kwa sababu watu wanasemanga one term two term, umeona? Lakini hii ukirudia sasa, jaribu kujitengenezea. Kama sasa ulikuwa unaikulia sana hii serikali, hii kiti yako ya urais, wewe tu unatuongoza vizuri na uchukue hiyo pesa yote, tengeneza tu kwako bila kugusa mali yetu ama mikoa zetu mbalimbali, kuuza, kuingiza, ili tuseme tunaingiza kipato kutoka nje, haiwezekani. Tuachie amani na utulivu, kwa kuwa umechaguliwa tena. Ni heshima yetu kukwambia simamia haki na usinyanyaze, kwa sababu usipende kujiharibia jina ama usipende ubebeshwe laana ambazo si zako. Umeona? Machozi ya wale watu ambayo wamekufiwa na vijana wao na watoto wao na watu wao bado zinakufuata, kwa sababu haya yote yamesababishwa na wewe, na mali mingi ya Watanzania yameharibika juu yako mama. Mimi kama kijana mdogo sana sipendi kutumia mtandao vibaya, ila maneno machache yakikufikia ama yamfikie kiongozi mwingine ili na huyo mwingine afikishe juu haya maneno, Nafikiri ni kuihamasisha tu na kuelezana. Unaweza kuwa usikilizi maneno yangu, maneno yetu sisi kama Gen Z, kwa sababu wengine wanaongea vibaya, wengine sisi tunaongea vizuri. Unaweza chagua tu ya kwamba ni gani yanaweza kuwa yananionyesha niyafuate ama usiyafuate, lakini iwe tu ni ushauri. Watu wamelilia haki, lakini tunaona tu akiambiwa watu, anyway atapita tu, atapita tu. Mambo ya serikali hatuwezi jua, lakini serikali pia ijue kwamba bila wananchi hamsimami. Wale wachache waliofanya wewe ukuwe rais usimame tena rais wetu tena, jaribu basi uwashike taifa mzima kupitia hawa watu wachache, sio kunyanyasa na kuwakagua kwamba huyu amenipatia kura sehemu fulani, wamenipatia kura mingi, wacha nikasimame nao pale, hawakupiga, wacha ninyanyaze pale. Haiwezekani. Tenda mema, nenda zako. Haijalishi umesemwa vibaya, umesemwa kivipi, lakini tengeneza mali ya Watanzania. Tumesikia kwamba waliosababisha maandamano haya si Gen Z wa Tanzania, bali ni watu kutoka nje. Maana yake sasa amtambui kwamba Tanzania iko na Gen Z. Maana yake watu kutoka nje ya nchi ndo wametoka, wamekuja, wamechoma mali za watu kutoka hapo Tanzania. Amtambui kwamba Tanzania pia kuna Gen Z, vijana wanaosimamia haki, wanaoidai haki. Hiyo ipo, tunadai haki. Hizi mali zote zilizochomwa mnasema ni watu Gen Z kutoka nje ya nchi, na si kwamba ni watu kutoka Tanzania, ni watu kutoka nje. Hamtambui kwamba Tanzania pia sisi vijana tunadai haki kupitia hapa na hapa. Haiwezekani. Tunataka haki iliyo bora, iliyo na manufaa, iliyo na baraka, na si unajitengenezea msingi ya kwamba maisha yako ya baadaye itakuja kuwa imebeba dhambi mzito sana. Sisi kama Watanzania hatukuchukii mama, lakini matendo na maneno ambayo yanatufunja moyo kupitia wewe ndio yanayosababisha haya yote. Kwa hiyo bila shaka ni ushauri tu mama yangu na Watanzania wote kwa pamoja, tuko pamoja.
Hapa ndo nachukua au mama yake nilikuwa sielewi. Ah, sawa, ndo nachukua.
Lazima tuwaondoe madarakani mara mbili.
Sisi kama sisi. Sisi kama sisi. Mamake. Vibe kama lote. Hatufai, hatufai. Mamake, sisi ndo wananchi. Ndo wenye nchi. Hatufai.
Sikilize sisi.
Mamake, akaongoze kwao Zanzibar.
Hatutaki. Zanzibar ishakataa muungano, muungano bado mnalazimisha. Mrudi kwenu. Ushawachoka. Ala, tunataka nchi yetu.
Kama mimi ndio ningekuwa mshauri wa rais kwenye uchaguzi huu, asingekufa hata mbuzi, hata kifaranga cha kuku kisingekufa, kwa sababu uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa ni very predictable. Yaani haya matatizo ambayo yametokea kwenye uchaguzi yalikuwa ni very very predictable. Ni kitu ambayo Watanzania wengi tulikuwa tunajua kabisa kwamba uchaguzi wa mwaka huu unaweza kuleta shida. Sasa basi, nimezungumza sana mimi, video zangu zipo nyingi sana. Turuhusu wapinzani waongee, tuache mambo ya utekaji, kutekateka watu, kutishia watu, gari linapita na watu wasiojulikana, matinted, unakamata kamata watu, wanaenda unawaua, wanapotea. Mtu anaenda polisi, akienda polisi unaenda kuulizia mtu hajulikani, polisi hawana taarifa, polisi hawatoi, IGP asemi, hakuna kiongozi wa serikali mkubwa ambaye anakemea mambo mabaya kama hayo. Hayo mambo yanaleta hasira. Mbona ni marahisi tu? Unaruhusu watu wanaongea, wanapiga makelele, wanasiasa, hata ukiwaibia kura. Kuiba kura ni vibaya, lakini sasa tusiruhusu watu wafe. Watu wamekufa, watu wamechomewa mali.
Ningekuwa mimi ndio mshauri wa rais, yani asingekufa hata kifaranga cha kuku kisingekufa, kwa sababu kila kitu ni predictable, everything is predictable.
Yaani mimi naona kikubwa kinachotakiwa kufanyika sasa hivi, tuachane na ubara unini, tuikomboe nchi. Na kikubwa sana ambacho tunatakiwa tuendelee kukiongelea nao, tusitoke nje ya mada, watu waendelee kutoka, haijalishi Samia amechaguliwa au wakuchaguliwa, hilo stili linawezekana, aapishwe asiapishwe, kile ambacho kinatakiwa ni Samia must go, CCM must go. Tukishalifanya hili, ndio hayo mambo mengine yataendelea, sijui ya ubara, sijui ya Utanganyika, lakini tusitoke kwenye levo, watu watoke kwa wingi, tuwasapoti kama kuna michango ya kuwachangia Gen Z, hawana chakula, hawana maji. Tusitoke kwenye mada ya kuongea sijui ukabila au nini. Sasa hivi ni tunaendeleza mapambano yaendelee, Samia must go. Tafadhali tusitoke kwenye mada, yani tuendelee na hilo. Sijui nyinyi mnasemaje? Hayo ni maoni yangu mimi, lakini mimi naona mapambano yaendelee, kwa sababu bila kubomoa huwezi kujenga. Mapambano yaendelee, Samia must go.
Yeah.
Asanteni.
Leo nilikuwa na hasira sana, nimekaa asubuhi mpaka sasa hivi. Nawaza mambo mengi. Cha kwanza nawaza Watanzania, nawaza ndugu zangu sijui hata wakoje. Yaani nimekaa hapa, nimekaa nawaza, yani mimi napambania taifa, ndugu zangu sijui hata kama wako hai au wamekufa. Imagine Tanzania, sijui kaka yangu yuko vizuri au vipi. Na tuko karibu, sijui kabisa kama yuko sawa. Lakini ukiangalia watu wanakufa. So, twendeni guys, tutoke. Twendeni tuokoe nchi yetu. Tutoke.
Jamani,
Sasa kitu ambacho nimeobserve kwa kweli siku ya leo, baada ya haya matangazo kutangazwa, morali imeshuka chini. Tuanzie hapa, tu address hii root cause ili sasa watu tutoke kwa wingi.
Moderator, pandisheni watu.
Eh? Unasema?
Anawaambia moderator wapandishe watu. Endelea.
Yeah. Ya, nimegundua morali ipo chini. Kwa hiyo hapa tuanze sijui tunatumia njia gani kufarijiana ili mradi tuendelee. Na naona kama hapa tunacheza pia ni swala la muda. Kama kuna wengine ambao wako polisi, polisi mnawajua, bado hatuja address hii swala. Ndio maana hatutaki kuacha kuandamana. Akina Mafwele, kundi la Abduli, machinja chinja wapo kule na wapo na wenzetu. Hatujui kama watatoka salama. Kwa hiyo ni swala la muda hapa, inabidi na wenyewe tuwawahi. Sasa hivi tu kama ni tunatumia advocacy ya social media tunatoka, lakini pia tupaze sauti na wenzetu waachiwe.
mi naona kitu kimoja ambacho kitaweza kusaidia hii movement iendelee pia, tusiseme tu kuwachangia watu.
Na
Probably kuna watu hapa tunafahamu watu wana maduka, kwa sababu sasa hivi nasikia scarcity ya chakula imekuwa kubwa sana. So kama kuna watu wanajua watu ambao wana maduka, maana watu wenye maduka wanaogopa kufungua, watu wanaojua wenye maduka, jamani, ipatikane GoFund, watu tuchange. Umeona GoFund ambao ni watu wanaweza wakaiamini, watu tuchange wenye maduka hata kama wafungui, na uhakika kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakajiorganize wakatoa maji walionayo, sijui juisi na nini, vile vitu ambavyo ni rahisi kuwapatia watu, kwa sababu mwisho wa siku mnaweza mkasema mmechanga, alafu huyo mtu mmemchangia, tutakuwa na uhakika gani kwamba atafikisha huo mchango? The easiest way ni organize, julikane watu wenye maduka, especially maduka makubwa, waweze kujua labda stock walizonazo na kupitia sasa hiyo kupitia jeshi, maana hapa nani kubwa ambayo tutaweza kuamini pia kusupply sasa hivyo vitu sasa hivi probably ni wale wanajeshi waliokuwa wanatoka wanasaidia watu.
Kwamba unaweza unawapatia labda cartons kadhaa, kwa sababu hamna mtu anaweza kapita na gari kuna nini. Na kama ukisema eti mtu apite na gari, hiyo pia itakuwa ni mwanya kuwaruhusu hawa watu wengine kujifanya kama wana supply vitu ila kuwaattack watu kwa wingi. So kama kuna watu wanafahamu, watu wenye maduka makubwa nini, hebu tufanye hivyo, watu waanze kusupplywa nani mahitaji muhimu. Hiyo itakuwa vizuri zaidi.
Okay. Mwingine? Yaani kama umepanda hapa juu unatakiwa uongee. Yaani usizip.
Ya, mimi nilikuwa nafikiri hapo kwenye point ya brother aliyotoka kuongea hapo kwamba si mchango, si duka, si nini. Sifikiri kama kwa sasa kuna uwezekano la, yani kuna namna rahisi ya kufanya hicho kitu. Sidhani. Kikubwa tu ni kwamba tulikuwa tunajaribu pia kuorganize kwenye grupu jingine hapa, kwenye live nyingine, jinsi gani ambavyo watu watapata maji, watapata vyakula, watapata chochote. Wenyewe walioko huko, walioko field wamesema kwamba kuhusu hilo swala la chakula wao wenyewe wanajua wanapataje, na hakuna siku ameshinda njaa, hakuna siku amelala njaa. Umeona, wao wanajua kwamba wanajua maduka yana vyakula, hata kama yana watu hayana watu. Kwa hiyo kuepusha sasa, yani wao walichosema kwamba kuhusu masuala ya kuwachangia, kuepusha usumbufu, yani kuepusha sasa kujulikana mtandao mzima kwamba kumbe kuna connection inaanzia huku na huku, yani wengi wanapinga, wanasema kwamba isitafutwe hiyo namna. Kwa hiyo sijajua sasa kama kunaweza ukatafutana kupatikana labda utaratibu mwingine ambao unaweza ukawa bora zaidi, lakini kwa wengi tumejaribu kuongea na watu walioko Arusha, nimejaribu pia kuongea na watu walioko Dar es Salaam, Geita. Wengi wao point yao ni hiyo hiyo tu moja kwamba hakuna uhitaji yani wao hakuna siku wamelala njaa, hakuna siku wamekosa maji. Umeona, maji yapo, yani upatikanaji wa hivyo vitu wenyewe access wanayo, ndo kitu ambacho tu walikuwa wanahakikisha kwamba kipo.
Tanzania wamekatazwa kutoka asubuhi ya leo kwa sababu rais wao Samia Suluhu anakuja Tanzania kuapishwa. This is very crazy. Kwa sababu kama Samia Suluhu ameshinda kwa asilimia 98 katika kupigiwa kura, kwa nini Watanzania wasitoke nje kwenda kumshangilia rais wao mpendwa? There is something wrong somewhere.
Wameua watu. Wameua watu. Mbaya sana. Mbaya sana. Haya haya. Haya haya.
Usije kutoa ushauri wa jeshi. Mtu akisema ana ushauri tumpeni block. Hatutaki ushauri. Tumeumia. Wamama tumeumia. Wamama tumeumia. Shika tumbo kama wewe mwanamke ukiziona hizo picha na video. Watu wanaingizwa katika lori, eh? Watu wanaingizwa katika lori utasema maparachichi, kumbe ni vitoto vya miaka 17, vitoto vya miaka 18. Alafu unatuambia tusilaumu jeshi. Unataka tumlaumu nani? Nani mlinzi wa wananchi wa Tanzania? Nani mlinzi wa nchi yetu ikiwa hatuna jeshi la kutulinda sisi wa Tanzania? Kwa nini tunakatwa kodi zetu? Kwa nini tunapewa tozo? Kwa nini tunawalipa mshahara wauaji wanakuja kutuua watoto wetu? Tusiongee maneno ya kutafuna tafuna hapa. Ukweli lazima uwekwe, hata kama nitakufa sasa hivi. Tunajidai kabisa tuna jeshi. Jeshi ambalo linaenda Kongo, jeshi ambalo linaenda nchi nyingine, jeshi linakwenda SADC huko, jeshi linakwenda NATO, tunalo. Leo hii wameshindwa kuzuia vifo vya watoto wetu. Wamekaa kimya, alafu mnataka tunyamaze. Kwa nini walituambia wamejipanga? Kwa nini walituambia wamejipanga? Tutoke. Tuna maswali ya kwenda kuwauliza hawa JWTZ.
Jambo familia, jambo familia.
Sijui kama mnanipa neno jamani.
Jamani guys, mkipanda zimeni maiki zenu kama hujapewa.